CCM kimesisitiza kwamba ajenda ya kupiga vita rushwa na ufisadi nchini kama inavyotekelezwa na Rais John Pombe Magufuli nchini ya chama hicho, kinyume na madai ya baadhi ya vyama vya upinzani.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha CCM Taifa Nape Nnauye ameeleza kushangazwa kwake na alichodai kauli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa ajenda ya ufisadi ni ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini ambacho kilitoa ushindani mkubwa katika kampeni za uchaguzi zilizomalizika miezi michache iliyopita, huku CCM ikidandia kwa sasa ili kuwahadaa wananchi.
Kama kweli wana nia ya dhati ya kuanza kupiga vita ufisadi katika nchi yetu, kwanza wajitokeze hadharani kumuunga mkono Magufuli, halafu ndio wasimamie ajenda ya ufisadi. Kinyume na kufanya hayo ni kuwaadaa Watanzania.
Katika hatua nyingine, katibu huyo wa itikadi na uenezi wa CCM amesema maadhimisho ya miaka 39 ya chama hicho yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi Januari 31 mwaka huu huko visiwani Zanzibar na kilele chake kuwa mkoani Singida Februari 6 mwaka huu badala ya Februari 5 ambayo itakuwa ni siku ya kazi.
Tunataka tutumie maadhimisho haya kuhuisha moyo wa kujitolea, kuhuisha moyo wa kuchapa kazi na kuhuisha moyo wa kuhakikisha Watanzania wanatimiza wajibu wao. Kila mahali mtu alipo anatimiza wajibu wake.